Nimetembelea maonyesho ya Geita, mkoa wa Geita ambako tunaonyeshwa teknolojia za uchimbaji. Jambo nilojifunza ni kwamba zimerinki wachimbaji kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu, lakini nimeona fursa zilizomo katika ile dhana nzima ya uchumi wa viwanda, kwa sababu ukiangalia pale utaona wajenzi, watu ambao wana supply bidhaa ya viwandani, saruji, vyuma, maabara, vyote hivi ni vya viwandani. Lakini ukiangalia utakuta kwa mfano kama watu kama VETA ni watu muhimu, na nichukue fursa hii kushukuru kampuni ambazo zinashirikiana na VETA chini ya mpango wa Wanagezi kwa kufundisha vijana wa Kitanzania. Hii dhana ya uwanagezi ni kwamba upashi kuwa na madigrii ya ajabu ajabu. Wale VETA wanakuangalia, wanakutathmini mapenzi yako, kipi unafaa, unapenda, wanakufundisha, unafanya kazi ile, unapata riziki yako. Kwa hiyo wenzake Acacia, GGM na wengine wote, kuna kampuni zaidi ya 19, ni washukuru tena na tena kwa kufanya uwanagezi kuweza kutrain watu zaidi. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru na NBC ambao wamedhamini maonyesho haya kwa miaka mitatu kuanzia leo, lakini waliponiona wakafurahi sana, wakaongeza bonus kwa kudhamini mwaka wa 4. Yaani mwaka wa 4 huwa wamenidhamini mimi. Kwa hiyo mwaka wa 4 tutakuwa hapa. Lakini nimeona linkage ya wazalishaji wa huduma ya chakula. Watu wanazalisha chakula kizuri kinachopendwa na wananchi. Kwa hiyo kweli maonyesho haya kama alivyotaka mkuu wa mkoa yameonyesha dhima nzima ya uchumi wa viwanda. Yaani viwanda vikiwa katikati kama hub na sekta nyingine zikiwa zinasaidia na zinawezesha. Wasemea watu wa Geita, nimekusikia, mimi ndo mamlaka ya kuweka EPZA, watafute kiwanja, nitawekea sahihi au nikupe sahihi ukawekee kiwanda. Mmejinasibu kwamba mna ardhi nyingi, sawa, lakini mna fursa nyingi. Basi na EPZA na iwekwe, na mimi ndo mwenye mamlaka. Unayo mawazo mazuri na EPZ lazima ilenge maeneo. EPZA ya korosho huwezi kuipeleka kwa Wakurya, itakwenda kwa Makonde kule. Kwa hiyo kile mnachotaka mkuu wa mkoa atawaita na wataalamu watakuja, watatathmini. Kwa hiyo tunapokutana mwaka kesho itakuwa work on progress. Mko vizuri. Ni kuamua tu na mmeshaamua, nimewaona Geita nakwenda vizuri. Umeme unakuja, umeme unakuja. Na tatizo kubwa lilikuwa linasumbua nchi hii ilikuwa ni distribution. Sasa hivi tuna umeme ziada megawati 200. Megawati tulizonazo Tanzania za kutumia ni megawati 200 ziada. Tuna megawati 1560 lakini tunaishia kutumia 1300. Kilichokuwa kinatusumbua ni ile njia ya kusafirishia. Na kama ambavyo mtakuwa mmesikia serikali ikitoa matamko, ile transmission line backbone imeshajengwa na tunaendelea kujenga backbone ambayo itaweza kusambaza umeme nchi nzima. Lakini tunakokwenda tunahitaji megawati 5000 ifikapo 2020 na megawati 10,000 ifikapo 2025. Ndio maana unasikia Stiegler Gorge ije, umeme joto ardhi uje, ikibidi hata uranium tutatwanga sisi tupate. Tunakokwenda kuzuri kweli. Wengine wanasema kumenoga.